Yes, bwana, mambo vipi? Karibu katika channel yako hii pendwa ya For Real TV. Na siku ya leo tumekuletea highlights ya mchezo uliokutanisha timu mbili kubwa, naizungumzia Mbeya City na Simba Sports Club, na mchezo umeweza kutamatika kwa ushindi wa 1-1, ikiwa Simba ameweza kushinda dakika ya 14 na mchezaji wake Shomari Kapombe, huku Mbeya City imeweza kushinda dakika 75 78 ya mchezo huu, na mchezo ukaweza kutamatika kwa ushindi wa 1-1. Na tukienda kutizama msimamo wa ligi kuu ya NBC hivi sasa, Young Africans ndo wanaongoza wakiwa na alama 29 na hawajapoteza mchezo wowote katika michezo yake mitano iliyoweza kuisha, huku namba mbili ameweza kuikamata Azam FC akiwa na yeye na alama 29, huku michezo yake mitano iliyoweza kuisha hajaweza kupoteza hata mchezo mmoja wala kusuruhu, huku namba tatu akiwa ameweza kuishikilia Simba Sports Club akiwa ana alama 27 katika michezo yake mitano aliyoweza kucheza. Simba ameweza kusuruhu mchezo mmoja. Je, unahisi baada ya ligi hili kuweza kuisha ni nani ataweza kukaa kileleni? Je, Yanga ataendeleza ubingwa wake huu huu wa kukaa kileleni na kutoa kombe la NBC au unahisi ni nini kitaweza kutokea? Shuka chini ya hii video tuandikie komenti yako, ni nini maoni ya kombe hili la NBC Premier League. Je, Young Africans, Azam au Simba ndo ataweza kulichukua au unahisi ni timu gani inaweza kufika kileleni na kuweza kulitoa kombe hili? Pia nikukumbushe tu kama bado haujawa mwanafamilia wa chaneli yako hii pendwa ya michezo inakupasha habari za michezo zenye ukweli na uhakika wa asilimia 100 za ndani na nje ya nchi ya Tanzania cha For Real TV, uweze kujiunga nasi sasa hivi kwa kushuka chini ya hii video na kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo katika mkono wako kulia yanasomeka subscribe, gusa hayo mara moja. Baada hapo kuna alama ya kengele itatokea, gusa hiyo. Asanteni sana kwa kuichagua For Real.